Kwa majina naitwa Omar Kipanga, ni mtiania ya ubunge katika jimbo la Mafia, lakini halikadhalika ni mbunge ambaye nimemaliza muda wangu na ni naibu waziri katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa imani yao kwangu, kwani kama mnavyofahamu tulianza mchakato wa ndani ya chama kwa kuchukua fomu na kurejesha kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 2025, na mwisho wa kurejesha ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 2025. Baada hapo iliendelea michakato ya ndani kwa ajili ya kuchuja majina ili kuwapata wagombea ambao watakwenda kupigiwa kura ya maoni. Tunamshukuru Mungu, miongoni mwa majina yaliyorudi, moja ya majina hayo lilikuwa ni jina langu mimi, Omar Juma Kipanga. Na jana siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2025 ulifanyika uchaguzi wa kura za maoni ili kuweza kumpata mmoja ambaye atakayeongoza katika kura. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Naomba nichukue fursa hii kukishukuru sana kwanza Chama cha Mapinduzi kwa kunipa fursa ya kuweza kuja kushiriki katika kura ya maoni. Imani walionionyesha Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini kurejesha jina langu tena, na mimi naahidi nitalipa imani hiyo kwao. Lakini kipekee ni washukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mafia. Lakini kipekee ni washukuru sana wajumbe wa mikutano mikuu yote ya kata iliyofanyika jana katika kata zetu zote 8. Kwanza kwa kujitokeza katika mikutano hiyo, lakini pili kwa kushiriki zoezi muhimu la kupiga kura, lakini tatu kwa wingi wao na kwa kujitokeza kwao kuniunga mkono kwa kauli moja ili niwe mbunge wao katika kipindi cha pili. Ahadi yangu kwao wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa nitakuwa mwadilifu na mwanachama msikivu na siku zote nitafanya kazi pamoja na wao. Lakini vile vile nitakuwa raia mwema wa Tanzania na kiongozi imara wa kuhakikisha kuwa maslahi ya Mafia lakini maslahi ya Watanzania yanatetewa, yanalindwa, lakini yanaendelezwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari ambao tumefanya kazi bega kwa bega katika kipindi chote toka mchakato unaanza mpaka kufikia hatua jana. Naamini kuwa tuendako ni kuzuri na naahidi ushirikiano na nyinyi. Nawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana.